Majina naitwa Pascal Kulwa Nkwabi, shabiki wa Stand United chama la wana. Kwa mfano mimi nafurahi sana timu yangu kurudi daraja la kwanza. Natumaini msimu ujao wa championship taingia ligi kuu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Tunamwomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi, atujalie afya njema. Kwa uwezo wake ligi kuu tunawaletea hapa hapa Shinyanga kama hivi tulivyoleta championship. Mimi nipende kuambia wasikate tamaa wala wasichoke. Sisi tupo kwa ajili ya kurudisha timu ligi kuu, na ndio maana nimekwambia safari ya daraja la kwanza itakuwa ni safari ya kupita. Hatutaenda daraja la kwanza kushiriki, tunaenda kushindana, tuipandishe timu ligi kuu.
Lakini tujipange kwa hatua inayofuata. Nadhani hatua inayofuata ni kubwa na ni ngumu. Tunahitaji maombi yenu na mimi tutafanikiwa na tutapandisha ligi kuu.
Kama tulivyotoka hapa, tumecheza mechi nne. Mechi ya tano ndio mechi ilikuwa ya fainali. Mechi yetu iliyotupa uhakika wa kuingia katika championship ilikuwa ni mechi yetu na timu ya TMA. Tuliwafunga TMA tukapata nafasi ya kufuzu kuingia daraja la kwanza. Lakini mechi ya mwisho tulicheza na Cosmo ambayo ilikuwa ni mechi ya fainali ambayo tukufanikiwa kuchukua ubingwa. Bingwa akawa ni yeye. Lakini malengo yetu ilikuwa ni kupandisha timu kuingia championship ambayo tuliwafunga timu ya TMA ya Moshi. Sisi kama Stand United kwa kweli imetupa faraja na furaha. Tunajivunia kwa sababu mkoa wetu tuliwaahidi kwamba tunaenda kupambana, tunarudisha timu katika championship, kisha tunaenda NBC. Kwa hiyo kwa faraja hii na hafla hii ambayo tunaiona mbele yako ni faraja kubwa na heshima kwetu kama meneja na pia ni katibu msaidizi wa timu.
Michael Sebastian ni makamu mwenyekiti wa Stand United. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha salama, lakini pia tunawashukuru sana Wanashinyanga kwa kuweza kutusapoti na kuweza kufanikiwa kupanda daraja la kwanza. Kwa hiyo niombe tu Wanashinyanga wote tupeane sapoti ili tuweze kuipandisha timu yetu ligi kuu.
Kwa majina yangu naitwa Sita Salehe, mwanachama, mdau, kiongozi wa Stand United chama la wana. Tumeanza mchangani, mwisho wa siku tumeonyeshwa kwenye video, mwisho wa siku tunaenda kuvaa beji ya Vodacom ya Shinyanga. Tuna furaha na ndio maana mmeona msafara wa Wanashinyanga wamejitokeza kuisapoti timu yao. Shinyanga tumefurahi. Lengo letu lilikuwa ni mpira. Mimi nachoomba, naomba sana serikali yangu ya mkoa wa Shinyanga, na uhakika serikali yangu ni sikivu. Nilikuwa naomba sana iweze kutusapoti, bila wenyewe sisi hatuwezi. Niwaambieni ukweli, sisi hatuwezi. Lengo letu ni kuipandisha timu. Hatuwezi kupandisha bila kuungwa mkono.
Hii ni shangwe kubwa la kupandisha ligi daraja la kwanza, kwa sababu muda mrefu mkoa wa Shinyanga tumekosa ligi. Kwa hiyo naamini hii ni shangwe kubwa na huu ni mchango mkubwa wa sisi wadau na pia wana stendi, tumerudisha shukurani kwao kwa vijana waweze kuwasapoti kwao. Mimi naamini changamoto hizo tumejifunza kutokana na changamoto tulizotokeza, kwa sababu timu hii ni ya wanachama. Kwa hiyo lazima tusirudie makosa ya kunyang'anya wanachama timu hii. Kwa hiyo hichi kilichotokea kuitoa chini na kuipandisha ni nguvu ya wanachama na wananchi jumla. Kwa hiyo itapopanda ligi kuu isitokee watu wengine wakatokea wakaichukia timu hii. Kwa hiyo ni lazima watu washirikishwe wote ili timu iweze kwenda mbele na kuweza kufika hatua kubwa na kushiriki mashindano ya kimataifa.
Naitwa Mr. Wenga ambaye ndio mwenyekiti wa timu. Kwa kuwa tumekwenda level nyingine, lazima kutakuwa na mabadiliko. Kuna wachezaji ambao lazima tutaongeza ili tuweze klabu yetu kuwa nzuri zaidi na kuweza kuleta ushindani katika ligi daraja ya kwanza, kwa sababu ligi daraja ya kwanza ni nzito na inahitaji umakini sana. Kwa hiyo lazima kuna marekebisho yatafanyika, benchi la ufundi litaongezewa, pia na wachezaji wataongezewa.